Jina lile kipitalo kila jina. Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya Ponsio Pilato, liwali akamuuliza akasema, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamwambia, "Wewe wasema." Lakini aliposhitakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, "Husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia?" Asimjibu hata neno, hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, "Nataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?" Kwa maana alijua kuwa wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, "Usiwe na neno juu ya yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake." Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, "Nataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili?" Wakasema, "Baraba."
Baraba. Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima. Wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini Yesu alipoionja hakutaka. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakimlinda huko, wakamweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njia wakamtukana, wakitikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke
Basi tangu saa 6 palikuwa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi, lama sabakthani,
yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia walisema,
huyu anamwita Eliya.
Mara moja wao wakaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Naye Yesu akisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakishatoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya, wakimtumia.